Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilianza rasmi kuratibu utekelezaji wa programu ya taifa ya mafunzo ya uzoefu wa kazi kwa wahitimu, yani internship, mwaka 2019-2020. Tangu kuanza utekelezaji wa programu hii, jumla ya wahitimu 21,280 wamenufaika, ambapo wanaume ni 11,281 na wanawake ni 9,999. Miongoni mwa wanufaika hao, jumla ya wahitimu 3,772 wamepata kazi, wanaume wakiwa ni 2,265 na wanawake ni 1,507. Aidha, kuna wengine wanaajiriwa serikalini, sekta binafsi na nje ya nchi, lakini kazi ya ofisi ya Waziri Mkuu ni kuwaongezea uwezo.
Mheshimiwa Raymond.
Asante kwa majibu mazuri. Naomba ufafanuzi kwa yafuatayo. Moja, kwenye ajira mmetuelekeza kwamba vijana hao wahitimu.
Mheshimiwa, hebu isogeze mic yako vizuri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye ajira vijana wanaelekezwa waende kwenye ajira poto ili waweze kujisajili na kuomba ajira. Hapa tumezungumzia kuhusu kupata uzoefu ambayo ni field. Je, mambo haya mawili yanasomeka, mifumo hii miwili inasomanaje ili kijana mhitimu ajue wazi anapataje kazi? Swali la pili, kwa kuwa sio wote vijana waliohitimu wanafanikiwa kupata mafunzo, yani kupata field. Wengine wako vijijini mbali sana, wamesubiri miaka mitatu, minne, mitano hadi kufikia leo bado wanasubiri. Na jana serikali imetoa ajira nyingi sana. Watanufaikaje wale ambao hawakwenda kwenye mfumo wa kujitolea?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shally Raymond. La kwanza hili la hii mifumo inasomekaje? Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa ajira poto ni mfumo ambao unatangaza ajira zote za umma za serikali, ambapo pale hakuna upendeleo wowote, iwe muhitimu yule alienda kujitolea ama muhitimu yule alifanyiwa mafunzo ya kuongeza ujuzi, pale wanakwenda kuomba kama waombaji wapya wa ajira hizi zilizotangazwa na serikali, na mfumo ule unaratibiwa na wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi. Lakini sasa hawa ambao wanafanyiwa mafunzo ambao nimewataja kwenye jibu langu la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wanakuwa wameongezewa skills za kuweza kuwa washindani wazuri katika eneo la ajira nchini, ambapo tunategemea sasa pale wanapoitwa kwenye interview zile, wao watakuwa na uwezo zaidi kudemonstrate namna gani wamejiandaa kuweza kufanya kazi hizi. Na ndio maana nimesema kazi hizi tunawajengea uwezo kwa ajili ya kufanya kazi serikalini, sekta binafsi na nje ya nchi. Na nimtoe mashaka Mheshimiwa Shally Raymond kwamba tunakwenda kuhakikisha tunajengea uwezo vijana wengi zaidi kuweza kuwa na zile skills za kuweza kuajiriwa serikalini na kwingineko. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili la kazi ambazo zimetangazwa jana na Ofisi ya Rais Utumishi kwa vijana wa vijijini, je, wananufaikaje? Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenda kwenye ajira poto na kuweza kujaza zile nafasi ambazo zinatakiwa, vile vipengele na vigezo vinavyotakiwa kwa ajili ya kazi zile, na baada ya hapo wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi watafanya mchakato wao kupitia Sekretarieti ya Ajira, na wale ambao watakuwa wamekidhi vile vigezo vya nafasi iliyotangazwa basi wataitwa kwenye interview. Na niwapongeze wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi, sasa hivi interview wanazifanya kikanda badala ya kuwakusanya wote mahali pamoja, kwa mfano kuja hapa Dodoma na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kwa kuwa wako vijana wengi wa Kitanzania ambao katika kujitolea, wengine wamejitolea kuanzia miaka 5 mpaka 7. Na kiukweli kitendo hiki kinavunja moyo sana vijana wa Kitanzania kujitolea. Je, wizara mnaonaje kuandikia waraka halmashauri zetu nchini angalau kutenga fungu kidogo kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa, kwa sababu nao pia ni binadamu, wana mahitaji yao, wana maisha yao, wana familia zao. Mtu hawezi kujitolea zaidi ya miaka 5 alafu hapati chochote.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sichwale, hili tutakaa na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na kuona ni namna gani ajira hizi ama hizi nafasi za kujitolea kwenye halmashauri zetu zinaweza kuratibiwa vizuri. Nafahamu kwamba kwenye taasisi mbalimbali za umma wanao program hii ya internship ambao saa nyingine wanatoa nauli ya wale wanaofanya ile internship kuweza kufika katika eneo la kazi. Lakini hili tutakaa na wenzetu kama nilivyosema Ofisi ya Rais TAMISEMI tuone linaratibiwaje vizuri kwa kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Sichwale kwa swali zuri na nimpongeze sana waziri kwa majibu mazuri sana. Huyu ni naibu waziri alitoka utumishi, kwa hiyo anayejua. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli swala hili la kujitolea kwa watumishi linahitaji kufikiriwa sana, na nakumbuka kwamba bunge hili lilituagiza tutengeneze mwongozo wa kujitolea wa vijana wetu waliohitimu ambao wanajitolea katika maeneo mbalimbali. Na tunapoandaa huu mwongozo, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekutana na vitu vya kimgongano sana. Kwa mfano, wanaojitolea serikalini na wanaojitolea kwenye private sector unawawekaje? Hili lenyewe limetupa kazi sana katika kulifikiria. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshajiandaa, tuna finalize na tumepeleka BAKITA wanatafsiri tu ile lugha. Baadaye Mheshimiwa Spika, tutatoa huu mwongozo na kila mmoja ataona, na hata hili aliyouliza Mheshimiwa Sichwale katika huu mwongozo, mojawapo ya mambo tuliyoyasema mle waziwazi ni namna gani hawa wanaojitolea watakuwa wanapata hata angalau malipo yanayoeleweka na kutakuwa kuna formula. Mheshimiwa Spika, asante sana.